Sasa kitu ambacho ilikuwa imebaki ni baada ya wawili kuoana, kijana kufukuzwa, na afu baada ya kufukuzwa ataangekiwa sumu, ndio kwa sababu alijua one day atakuja kufuata hiyo mali.
Oh, so alikuwa anataka mpaka kumuua. Sasa mi ningetaka hizo powers, hiyo command hiyo upeane. Hawa wawili wajikune hawa.
Endeleeni kupanga. Mi hata no, mi hamunitishi.
Unataka kujikuna?
Fanyeni vile mnataka.
Jojo, unataka kujikuna?
Whatever you want to do.
Hamtutishi, si mshaambiwa hamtutishi.
George, mara ya mwisho
Na ndio nakwambia daktari, in capital letters, hata useme mara ya mwisho, mara sijui ya nini. Title deed sitatoa.
utapeana.
Yes.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu. Na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama umelala na yeye, hiyo tangu alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa, Naomi,
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
umesema unaitwa Naomi. Sasa fanya hivi Naomi.
Kasha.
wako.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys, manze guys, unajua mimi nimeita daktari manze. Juu unajua Naomi alisema hii mambo wanaendelea kusumbuana sana, so nikaita daktari. But sasa ukasema pia daktari hata kama amekuja asiingie kwa nyumba, si ndio? So sasa ni vizuri, but sasa sisi tunataka tusuluhishe maneno, sawa?
Yes, hawezi ingia kwa nyumba.
So ukileta mambo mingi tena tutajua venye tunafanya. Kama ingii kwa nyumba na mambo ikuwe sawa ni sawa, lakini akitaka kuingia na kufanya tuingie kwa nyumba tunaweza ingia. So daktari ndiye ataamua, si ndio?
Daktari ndiye ataamua. Kwanza mimi nimesikia kuna vile unapeana command. Leo mimi ningetaka hiyo command kwa sababu hao wawili wamenikula kichwa sana. Huyu anakataa tuingie kwa nyumba. Amekataa kabisa nyumba ni yake. Yule George na yeye kiburi anasema huku ni kwake na atoki pia yeye.
Hiyo
Haina shida.
So mimi nataka command.
ndio kazi tumemletea leo. Sisi tunataka kuona kazi ikifanyika leo. Daktari.
Ulimpatia siku mbili, lakini hizo siku mbili ni kama hazijawatosha. Kwanza huyu ana kiburi mbaya sana huyu George na huyu Akinyi. Kiburi mwafika huko juu daktari, fanya mambo.
Haina shida, haina shida.
So daktari uko aje?
Mi niko salama. Yes, niko salama. Nimefika wakanikataza kuingia kwa nyumba. Hata mzee kama mimi pia umenipea masharti. Lakini nikasema kama uko tunataka tusuluhishie hapa nje haina shida, as long as tutapata jibu. Hata ukitaka tuende tusuluhishie kwa barabara. Mimi as long as tunaongelea mambo ya kitu ambayo inaenda mbele, mimi sina shida. Haina shida, mimi sina shida. Ndio.
Yeah, so kuna mambo ile hapa ni hapa hivi. Mzae akasema amefukuzwa, sijui hii nyumba. Sasa hii ndio nyumba yenye Naomi alikuwa anatumia Frank pesa ajenge, alafu anapea baba yake anajenga.
Okay.
So tumesikia sijui title deed, sijui Akinyi iko end yako nayo.
Niko nayo na utaingia kwa nyumba. Ndio maana tuko hapa nje.
Na walifukuza.
Sasa unasikia daktari, Akinyi ako na documents lakini anakataa. Mimi nimejaribu mpaka kumwambia nipatie, nitampatia zawadi hataki.
Oh, mzee nimeona pia mzee amefukuzwa.
Huyu mwanaume unajua hana akili mzuri.
Mzee, hiyo inamfaa, hiyo
Mwangi.
Amekaliwa mpaka akili na mke wake.
kumfukuza inamfaa.
Mwangi ulifukuzwa?
Sema kweli, mimi usiku wa manane wanaume walikuja hapa na nikabebwa juu juu mpaka nje.
Na bado unaweza kuletea wengine.
Naona mpaka
Usidhani hiyo story imeisha.
Yeah?
Unasikia? Nasikia kiburi.
naona uliwekwa kofi.
Niliwekwa kofi mbaya sana, sijawahi pigwa kofi kama hiyo tangu nizaliwe.
Kofi tu, hata wangekuua bado uko alive unasema uliyekuwa kofi.
Sikia vile huyo anaongea. Huyo anaongea ni kama mtu alikufa akafufuka tena. Hii ni mtu wako kweli na akili timamu?
Sasa hii yote hata mambo ya kutafutiwa vijana wa kukuja kukutoa juu juu na inaitwa kusambua kofi. Ni ndugu yako ndiye aliorganize kila kitu, hata hiyo kofi ni yeye ndiye alikuwekelea.
Wewe?
Hey, usijaribu
Mzae,
Wewe?
kuguza nani.
usipigane kwanza.
Wacha kunishika bana.
Wachana na George.
Unaamini huyu daktari wenu?
Unamshika aje?
Huyu daktari ni muongo bana.
Tunaona ndio kwa maana haongei.
Unajua wewe George umekuwa na ukora nyingi sana. Kwa hivyo kwa hayo naweza amini. Umekuwa na ukora mwingi sana wewe.
Ndio kwa maana haongei, amenyamaza tu hapo. Kumbe yeye ndo anaekana makofi.
So mnataka aseme? Mnataka aseme nini?
Sasa tunajuaje kile mmetoka kupanga? Tunajuaje hata saizi kile anafikiria kwa hiyo kichwa yake?
Ah, sasa tulieni tu. Si daktari ako hapa?
Sasa haina shida, so mmesema
Mi daktari naomba tu command, command. Hawa wawili they need to be punished.
Haina shida, wache niwapeleke. Unajua mimi napendanga kupeleka mambo pole pole, step by step. Siwezi toka step 1 nikienda step 4, mara naenda step by step. So kijana yangu, habari ya wewe?
Sio mzuri.
Ona chenye unafanyia ndugu yako ni vizuri kweli?
Hakuna kitu nimefanyia ndugu yangu.
Kwa sababu nimeona umeenda umenyakua kila kitu, umenyakua bibi, umenyakua mali. Na hata hujui kama hii mali ambayo umenyakua hujui kama utabaki nayo, kwa sababu huwezi jua chini hata Naomi nani Akinyi anafikiria. Hauwezi jua ama unajua chini anafikiria. Unataka nitambue hapa? Sasa siwezi tambua kwa sababu already mko kwa kikapu moja. Sasa labda kama nikulipukia ende lipukia huko mbele, si ndio?
Birds of the same feather.
Yes. Sasa nimeitwa hapo, umeniambia mambo ya nyumba na ni kweli nikipiga darubini yangu nimeona mko na makosa.
Makosa gani?
Nimeona mko na makosa.
Tuko na makosa gani?
Tulia uelezewe, Akinyi.
Hebu kidogo daktari, kidogo before uendelee. Wacha niulize. Saa hii si masaa ya kuuliza maswali na kupeana uoni inafaa kuwa imeisha. Hii mambo ya kuongea ongea si hii masaa inafaa kuwa imepita ama daktari nasema vibaya?
Wacha niwapeleke tu pole pole. Mimi napendanga kupeleka tu pole pole.
Ni vile watu wanatusinya sana.
Ndio ikifikia kiwango nikifanya jambo mtu asiseme daktari mbona hukumpea nafasi.
Ni vizuri pia amuulize na amwambie alete kwa uzuri, akifanya jambo asianze kusema oh. Unaona?
Sasa Akinyi, kwa hii nyumba ni nini chako?
Yes.
Ni nini chako kwa hii nyumba? Naomba nauliza tu kwa uzuri, ni nini chako?
Of course kila kitu ni yangu. Yes.
Ni yako. Ulitafuta lini?
Proudly kila kitu ni yangu.
Ulitafuta wapi na lini?
Sawa. Yeye amesema nyumba ni yake. Acha niende kwa George. Habari ya George?
Sio mzuri.
Sio mzuri. Mbona umefanya kila kitu ni kibaya, si ndio? Sasa George, kwa hii nyumba tuseme sasa kuanzia kwa gate mpaka huko nyuma yote nimeona nyumba ni kubwa. Ni nini chako? Ni nini inakuita baba kwa hii nyumba? Kama sio maslippers nimeona hapa na manguo mbili tatu. Nauliza tu.
Mimi sina maoni.
Sasa umekubali kwamba nyumba si yako, si ndio?
Amekubali kwamba alikuja kuiba.
Umekubali.
Mnajua sitaendelea kusimama hapa mnaingilia tu George, mara amekubali, mara Mimi ndio niko na hizo makaratasi.
Wewe unamtetea akiwa nani kwako?
Na nimeshawaambia sitawapea, ndio maana siwafungulia hata mlango.
Haya, si daktari
Sawa?
Na pia si tumesikia utatupea.
yuko hapa, tutaona.
Ndio maana tumeleta. Si tumesikia?
Akinyi.
Ndio huyo daktari sasa.
Mwangi. Mwangi, acha nikwambie. Can you talk to your wife? Because sijui mnaambianaga nini wakati mmejifunika kwa hiyo duvet, wakati mlikuwa mnajifunika. Go back to where you guys were. Kindly umwambie nipatie vitu zangu, hata wewe kuna kitu niko nayo yako. Huwezi jua zawadi nimekuwekea, si ndio?
Mami, hiyo mambo ya kupea watu zawadi, hebu wachana nayo kwanza.
Hapana, hapana, ana deserve.
Ngoja kwanza nikwambie.
Alibaki na mtoto, alibaki na wewe na alikulea vizuri.
Mambo ya hii kitu yote amefanya kudeserve na deserve nini? Mimi mambo ya kupea zawadi ndio inafanya nasikia ni kama nimechoka.
Hapana, hapana Frank, hauna alama kwa mwili ya kuoneshana uliteswa. So wacha waturudishie vitu, tuwapatie zawadi yako, zawadi yako wewe ndio utaenda kwenye ulikuwa unaendelea na safari yako
Tulia tu.
Watu wanakosa, wewe bado unasema zawadi.
bure.
Tulia tu.
Hamwezi kuja hapa kwangu kushout hivyo vile mnashout.
Hapa kwako, this is our house.
Tulia.
Mwache huyu daktari wenyu aseme vitu zenye anafaa kusema, tusikie what next.
We will talk, we will shout, we will jump.
Unajua kuzuri ni kwamba nikipiga darubini hata kitu ambacho inafanya mambo inaleta msungumkuti hapa ni title deeds, ni hiyo peke yake. Na haiko mbali kwa hii nyumba. Sasa tunasumbukana nini? Si Akinyi uingie kwa nyumba tupe title. Alafu kuanzia hapo ndo tutajua cha kufanya, ama nimesema vibaya?
Thank you. Yes. Hivyo tu.
Kwa sababu Akinyi, kusema ukweli, hata ukienda mbele ya Mungu haujakuwa ukitendea mtoto mambo mazuri, kwa sababu watu ndio walikuwa chanzo cha kumfukuza, cha kufukuzwa kwa nyumba. Kila kitu ndio ulikuwa unaambia baba yake asipaki na hata shilingi, pesa yote ambayo alikuwa anapata baba yake anachukua.
Excuse me daktari, umesahau huyu mtoto nimemlea mpaka katoshana hivyo.
Nimejua umemlea, lakini ulimlea na roho mbili mbili. Au kumlea ukikuwa na makusudi labda siku moja atakuja asaidike. Kwa sababu hata vile ulikuwa umepanga baada ya kupata nyumba, jambo ambalo ulikuwa umempangia nikisema hapa hata watu watafaint.
Sema tu, mimi naweza taka sana kujua nini. Si wewe unatumika na Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi ningetaka hivyo vile unasema ati oh, sijui tutafanya nini, sema unatumika na Mungu vizuri.
Yes.
Sema tujue kila kitu, weka kila kitu wazi. Tujue hiyo ni mbwana alikuwa anamlea na roho mbili.
Unajua Alikuwa anamlea na roho mbili kwa sababu kitu ya kwanza alikuwa anataka afaidike kutupitia yeye, na hiyo kidili ikaenda ilikuwa imebaki kidogo tu. Sasa kitu ambacho ilikuwa imebaki ni baada ya wawili kuoana, kijana kufukuzwa, na afu baada ya kufukuzwa ataangekiwa sumu, ndio kwa sababu alijua one day atakuja kufuata hiyo mali.
Oh, so alikuwa anataka mpaka kumuua.
One day angemuua. Sawa sawa.
Wewe Akinyi, wewe.
Hawangeweza. Hawangeweza.
Evil doers wanajulikana saa hizi.
Sasa Akinyi, mahali tumefika hatutaki kugombana sana kwa sababu pia mimi sipendi kupoteza wakati sana, tunazungukia hii neno moja.
Tunawaona sana.
Na wakati umeshanionyesha madharau mpaka umekataa niingie kwa nyumba.
Imagine, hiyo ni madharau gani?
Mzee kama mimi, mzee kama mimi umenisimamisha.
Hata kumpatia tu heshima mzee kama huyu jamani, kiti. Hata ungetoa kiti nje.
Akinyi, we chenye utafanya.
Sema sema haraka, time inaisha.
Ingia tu kwa nyumba, uingie bedroom, uchukue title deed, utulete. Alafu baada ya hapo ndio watajua cha kufanya. Kama kuna zawadi moja mbili, ama watakupanga na mahali utaenda.
How many times nishawaambia hakuna title deed nawapatia. Hata mshinde hapa, hata mlete sijui nani. In fact naweza waletea hao watu walimpiga huyu Mwangi kofi ya watoe hapa haraka sana.
Tena ingine.
Try me. Try that.
Hey!
Call them, wacha wakuje.
Leo nitakuja na maaskari hata mimi.
Na ndio kwa maana unasikia daktari inakuambia masaa ya maswali na kuongeleshana inafaa kuwa imeisha. Unasikia vile wanaongea? Hii masaa ya maswali mingi inafaa kuwa inaisha sasa.
Tunajaribu kukuwa wazuri.
So nataka George na Akinyi muingie hapo ndani, muende msungumuze kidogo, mupate jibu, mkuje mna title, sisi tuende, kwa sababu mimi nina shughuli.
Hakuna hata mambo ya kuzungumza daktari, aingie ndani alete documents.
Hata Naomi kuna shughuli. Kijana yangu hapo kuna shughuli, kila mtu na shughuli yake.
Hakuna kitu mimi naleta pia, hata mshinde hapa. Hakuna kitu naleta.
So title deed iko hapa ndani. Title deed ya shamba.
Iko.
Si ndio?
Daktari anasema mpaka iko bedroom.
Yes, iko lakini sitoi.
Ah, daktari, unaona hata hii nyumba ni kubwa na hata wangepea Frank room akae hapa.
Ndio maana nilikwambia alikuwa anamlea na roho mbili mbili. Yaani roho moja ni kufurahisha mzee, lakini roho ingine ilikuwa haimtaki kabisa.
Iko na
Hata ingekuwa ni kumuua angemuua kitambo sana.
Iko juu na chini.
Nimeona ni nyumba iko na first floor. Iko na ya kwanza na ya juu.
Director unaweza waonyesha? Naona ni kubwa.
Hii nyumba ni kubwa sana. Mimi hata nashangaa daktari. Yaani hii ni vitu zangu wanang'ang'ania. Na sasa wanakatalia.
Na umesonga tu hivi kidogo. Onekana vizuri hivyo eh.
Kwani nilikuwa naenda kuwatafutia?
George.
Daktari.
George.
George, hebu songa hivi kidogo uonekane vizuri. Mzae simama tu, nataka George aonekane vizuri ndio akiuliza maswali.
George, unasema nini? Si uongee na sasa sijui nitamuita mke wako ama ni nani?
Bibi yake mpya.
Mwite. Unajua hawa saizi wameshaoana, ni wapenzi.
Hey, na inawauma. Hey, hey.
Huyu ni mwizi. Sema bibi ile uliiba. Pana sijui nini.
Sasa mimi naongea na yeye nini? Si mali ni yake. Title deed ni zake. Mimi nitamwambia kitu ya kufanya na mali yake.
So wewe uogopi anything? Uogopi anything?
Hai.
Eh?
Hakuna kitu naogopa.
So anafaa kuogopa nini? What is that fear about?
Nikikumbuka mara ya mwisho pia nilikuwa nimepeana deadline na deadline imeisha.
Haya.
Sasa George, sijui tunasaidiana aje. Tulikuwa tumeongea tukasema siku 2, ukasema sawa. Sasa ndio maana niko hapa.
Uliwapatia siku hizo mbili.
Ungekuwa umepeana hata singekuwa hapa, mtoto wangu singekuwa hapa. Sasa sijui kuna jibu gani?
So mliongea na Akinyi? Mliongea na Akinyi bro, mkasolve hiyo maneno mkasema wenye mtafanya.
Mimi hatukuongea na Akinyi. Mali ni yake, nimwambie afanye. Hakuna venye nitamwambia kitu ya kufanya na mali yake.
Basi sasa fanya hivi basi, juu mali ni yake na huko si kwako. Wewe unaweza enda kwanza basi tusolve hii maneno.
Hakuna, si mimi ni yeye ameniita hapa.
We, okay, uko hapa kumsupport ama kufanya nini exactly?
Hiyo ikuhusu, hiyo ikuhusu.
Ah, mbona mnataka aende?
Huyo pia amekaliwa kama ndugu yake mkubwa.
Ah, anaenda.
Yaani you have not even learned from what your brother amefanyiwa na Akinyi.
Pia yeye amekaliwa.
So you are trusting her that much. Hata hujui kama amepanga kukutoa inaitwa kafara.
Na sasa simama hapa ati
Wewe
Kafara or something.
unaongea vile unataka.
unapiga kelele unasahau ndio amelea kijana wako. Wewe ulikuwa wapi?
It doesn't matter, but sasa daktari si amesema ukweli.
Hata una shukrani.
Alikuwa anamlea na roho hizo, hata sijui ni tatu ama it doesn't
Lakini amemlea, amemlea.
Nimemlea.
Kitu ya muhimu ni amemlea.
matter, but saizi ako wapi?
Ulikuwa wapi wewe nikimlea?
Sasa
I was looking for the money ambayo imetengeneza hii nyumba.
Angekuwa alikufa ungekuwa unapigia kelele gani sasa? Ungekuwa unapiga kelele nini?
aya, mbona wewe umenyang'anya
Thank God hakufa.
Kukufa nani angejua?
brother yako bibi? Bro, usijue wewe hauko clean bro.
Mimi sijanyang'anya ndugu yangu bibi.
Eh?
Unajua ile kitu inaendelea hapa.
Huko nje umeacha wanawake wengi, ukaona tu kujie mwenye mke wa bibi bwanako, wa ndugu yako, surely.
Wewe shida yako ni nini? Wewe shida yako ni
My problem is you are not a good person, Akinyi.
So tufanye hivi.
That is the problem. And you don't want to sort issues amicably.
And who are you to judge?
Sasa simama tu hivi kando hapo.
Na nataka kusema kitu kidogo tu kabla hujaendelea.
Tufanye hivi. Eh.
Unajua huyu ni kaka yangu mdogo. Na ninaanza kumsikitikia kwa sababu ile macho amefungwa vile nilikuwa nimefungwa, naomba afunguke macho. Utatupwa kwa ile shimo nilitupwa na huyu. Hii ni shetani, hizi mtu ndugu yangu. Unaingia kwa kaburi ukiona.
Mwangi, Mwangi, hautaniita majina hapa kama ninavumilia tu.
Hii ni ukweli tupu.
Nitakurusha nje, nitakuitia hao watu walikurusha nje.
Mwangi, sasa ingekuwa unamuongelesha arudishe vitu zangu, si mambo ya kwanza kung'ang'ania juu ya mwanamke wewe.
Na umetulia tu hapo mahali huko.
Ah.
Tulia. So tufanye hivi, kenye imetuleta hapa ni hii shamba iko hapa, si ndio? Daktari, umeambia Akinyi aingie kwa nyumba alete, si ndio?
Yes.
Amekataa, si ndio? Aya, sasa
Wakiwa pamoja na mtu wake George.
So Akinyi, last warning, utaleta?
Sitaleta.
Leta tu kila kitu, ule ataona present yenye atakupea.
Unajua yeye nadhani ni mchezo.
Ndio kwa maana anasema masaa ya kuongea inaisha.
Nitishieni kabisa, nitishieni
Yeye anadhani ni mchezo.
Hatukutishii by the way, Akinyi, hautishiwi.
kabisa, hakuna kitu nafanya.
Hautishiwi. Huyu ni daktari na atanipatia command. Uta regret wewe.
Sawa, peaneni hiyo command na ingoja tena sana.
Sasa unajua akili yake nimeshapiga darubini, anataka kuita wa vijana na hata akipiga hakuna mwenye hata mmoja, hakuna hata mmoja atashika simu.
So
Sasa akitaka apige.
Sasa unataka kuwapigia wakuje?
Wanataka kuja watutoe hapa. Hakuna kitu, nishamaliza.
Ah, wewe nakuaminia.
Eh.
Eh. So daktari,
Yes.
mpewe punishment.
Ndio tunangoja hata. Mmechelewa.
Haya.
Mnatutishia. Sijui oo.
So hakuna kitu inaweza kufanyikia.
Hakuna.
Uko sure?
Wewe ni kama unataka kurokota makaratasi huku nje. Si ndio?
Usikia huyo mama vile anaongea. Unasikia vile anaongea?
Haya.
Ndio tunangoja.
George, ni hivyo.
Mshaambiwa. Sijui mnaniuliza nini.
So wewe huyu ndio spokesman, ni spokeswoman sasa ama amekuwa nini?
Sina kwambia amekaliwa kama ndugu yake.
So huyu ndio anakuongelelea?
Yes. Mi ndio namuongelelea na hiyo decision msha make, mfanye vile mnataka.
Yeah.
Si tuko tu hapa nje.
Sasa namuongelea akiwa mume wako ama akiwa nani kwako?
What is your problem?
So daktari afanye ja kazi.
Fanya.
Eh.
Eh.
Hakuna kitu anakushtua.
Sisi unashtua nani?
Mimi wawili nawaonea huruma sana.
Eh?
Unashtua nani? Fanya vile unataka.
Haya.
Haya.
Ulikuwa umesema ulikuwa unataka, unajua sasa watu kama hawa, mimi ikifika mahali sipendi kubege mtu. Sawa sawa. Na ikifika mahali kama hapa hata pia mimi nakasirika sasa, sababu naona ni kama ni, unajua ni kama ni madharau pia. Naomi, aenda lete documents ndio?
Yes. Yeah.
Kwanza unataka wapewe punishment ya ile documents ama unataka wafanyiwe?
Na
Unajua daktari, mi nimeona umefanya mambo mengi sana.
yes.
Ukipeana command we watu wanajikuna, si ndio? Sasa mi ningetaka hizo powers, hiyo command hiyo upeane. Hawa wawili wajikune hawa.
So wewe umeona mingi lakini sasa ya kujikuna ndio unataka wajikuna.
Hiyo ndio yenye nataka hiyo. Ndio washike adabu.
Bro, unataka hiyo?
Hiyo kama hiyo ndio itafanya yenye italeta title deed ndio sisi hiyo wajikune juu sisi title deed ndio tunataka hapa leo.
Yaani
Eh.
Sasa kenye italeta ndio sisi ndio ifanyike hapa sasa.
Unajua ziko mingi lakini na wewe umechagua ya kujikuna.
Ndio washike adabu kwa sababu huyu anasema oh, hakuna kitu anaweza fanya, simuogopi. Huyu pia kiburi yake ni hivyo hivyo. So unajua itawaticha adabu fulani kwa sababu akili bado itakuwa timamu. Kwa hivyo watashika adabu na watalete.
Wewe ni kiburi huyu hadi anatukunjia sura. Unaona vile ametukunjia sura.
endeleeni kupanga kabisa, endeleeni kupanga.
Anatuonyesha kiburi hapa.
Unataka kujikuna?
Mi hata no, mi hamunitishi. Fanyeni vile mnataka.
Jojo, unataka kujikuna?
Whatever you want to do.
Hamtutishi, si mshaambiwa hamtutishi.
Sasa unaona hawaogopi hawa.
Mfanye venye mnataka.
So sasa wewe ongea daktari, sasa ongea na Naomi umpe command.
Yes.
Amesema anataka wajikuna.
Au nataka wajikune.
Hiyo ndio anataka.
Kabla wajikune acha tu wape, mimi napeananga last chance mtoto yangu. Wacha niongee na mara ya mwisho tu. Akinyi, habari ya wewe?
Mzuri sana.
Title iko kwa nyumba, si ati unaenda sijui unaenda kutravel, unaenda kuchukua fare, hapana. Si uingie tu kwa nyumba utulete title.
Yes.
Lakini baada ya hapo hatukufukuzi mtoto yangu. Ukishatuletea ndio tutajua nini cha kufanya. Sawa sawa.
Si ndio?
Hawatakufukuza. George. George.
Nakusikia.
Utaleta bro.
Ona kiburi hata hezi itika.
George, mara ya mwisho tunaongea.
Na ndio nakwambia daktari, in capital letters, hata useme mara ya mwisho, mara sijui ya nini, title deed sitatoa.
Utapeana.
Yes.
Na uko na uwezo kabisa, wewe ndio mwenyewe.
Daktari, wacha kushinda ukiwaste time yako nao, washakataa, wamekuonesha live live, hawatoi.
Hii kuongea hata ndio inafanya wanaona ni kama uko na mchezo.
Unajua daktari, unajua saa zingine daktari anafanyanga hivyo ndio mtu akipewa punishment asikuje kuregret. Lakini sasa wamekataa daktari. So wewe ongea na Naomi, mpe command, si ndio?
Yes.
Nipatie command kindly, nipatie command, ndashukuru sana.
Sawa sawa.